Yes, mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo harigani, nikitumaini uko vizuri kabisa ukiendelea kupata update kutoka hapa Dunia Digital. Nimekuwa nikikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia YouTube at Dunia Digital, Facebook Dunia Digital na Instagram Dunia Digital. Bwana, jana tumekuwa na taarifa ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu ambaye ameenda kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa chama. Na baada ya hapo pia alitoa maelezo kadhaa, lakini pia alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi akazungumza mambo kadhaa. Sasa leo bwana, habari ambazo ziko chini chini ni kwamba kuna makada wa Chadema ambao wamejitosa kwenda nyumbani kwa mwenyekiti ambaye anamaliza muda wake Freeman Mbowe kwa ajili ya kwenda kumshawishi achukue fomu ili aweze kugombea tena ama ingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha kugombea tena nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho. Na inasemekana wanaelekea nyumbani kwake Mikocheni, Dar es Salaam kwa ajili ya kumshawishi, na hiyo itafanyika leo. Nikukumbushe tu kwamba hadi sasa Mbowe hajaweka wazi kama atawania nafasi hiyo au la, lakini mmoja wa waratibu wa mchakato huo kwenda amesema wanajipanga kwenda kuonana naye nyumbani kwake, na lengo tu kubwa ikiwa ni kumshawishi ili aweze kugombea tena nafasi hiyo ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na tukio la kwanza ambalo litafanyika ni kwenda nyumbani kwake Mikocheni, ambao tukio hilo linasemekana linafanyika leo saa 5 asubuhi ili kumwomba mwenyekiti huyo agombee tena uwenyekiti. Na pia ndani yake inasemekana pia kutakuwa na viongozi wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao watakwenda kumshawishi Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe achukue fomu kwa ajili ya kugombea. Na ikumbukwe tu mpaka sasa hivi hajaweka wazi kama atachukua fomu au la, na amekaa kimya, kwa hiyo haijulikani kama ataendelea ama atajiingiza kwenye kinyang'anyiro hicho. Na wenyewe hao makada wanadai kwa sasa hawajamuona mtu mwenye sifa kuwa kiongozi zaidi ya Mbowe, na Mbowe mwenyewe atasema atakubali kugombea au la, na akikubali ataletewa fomu kwa ajili ya kujaza. Na tayari wakati huu tunavyozungumza ni kama nilivyokujuza hapo awali, makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amechukua fomu ya kugombea nafasi hiyo. Nikukumbushe tu kwamba Chadema imekuwa ikiongozwa na Freeman Mbowe kwa takriban miaka 20 sasa, akiwa ni mwenyekiti wa chama hicho, akiwa anashika nafasi hiyo kwa miaka 20 sasa, na amekuwa ni kiongozi wa chama hicho. Na pengine sasa this time Mheshimiwa Tundu Lissu ameamua kuweka competition na kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri. Na mwasisi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mzee Mtei ambaye alitumikia miaka 5 akiwa amefikisha miaka 66, yeye akaona imetosha, na sasa akaja akamwachia Bob Makani ambaye naye Bob alikaa kwa miaka 5 na alipofikisha miaka 67 naye akasema imetosha, akamwachia Mbowe ambaye mpaka sasa hivi ni mwenyekiti tangu mwaka 2003 mpaka leo. Sasa Chadema wameona ni vema sasa kuweka mambo sawa, na Lissu ameleta competition na kuona ni wakati ambao sasa anahitaji kuwa na mwenyekiti mwingine, wajaribu kubadilisha picha. Wewe unaonaje hili? Ni kweli Mbowe anatakiwa kurudi kwenye nafasi ama kwenye kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Drop your comment hapo chini, usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Instagram tunapatikana kwa jina la Dunia Digital, Facebook napatikana kwa jina la Dunia Digital, Instagram na TikTok napatikana kwa jina la Dunia Digital. YouTube usiache kusubscribe kwenye YouTube at Dunia Digital ili uwe unapata update mbalimbali. Tufuate kwenye mitandao ya kijamii, drop your comment hapo chini, tuambie hili limekaaje, na sisi tutapita na ujumbe wako hapo. Usiache kusubscribe mtazamaji kwenye Dunia Digital hapo YouTube.